WAKAAZI WA ENEO LA MWALA, KAUNTI YA MACHAKOS, WANAOISHI NA ULEMAVU NA WATU WANAOTOKA KATIKA FAMILIA ZISIZOJIWEZA WAMEPOKEA MSAADA KUTOKA KWA SHIRIKA LA MASISYA FOUNDATION KAMA SEHEMU YA MPANGO WA KUWASAIDIA WASIOJIWEZA KATIKA JAMII. KATIKA MPANGO HUO, WATU WANAOISHI NA ULEMAVU HASWA WAZEE WAMEKABIDHIWA VITI VYA MAGURUDUMU ILI KUWASAIDIA KATIKA USAFIRI, HUKU WASICHANA KUTOKA SHULE MBALIMBALI WAKIPATA TAULO ZA USAFI WA HEDHI. VILEVILE, ZAIDI YA WANAFUNZI 100 KUTOKA KWA FAMILIA MASKINI WALIPOKEA UFADHILI WA MASOMO AMBAPO KILA MMOJA ALIPATA HUNDI YA SHILINGI 5,000.
Wambua David. Yes, thank you. Haya, Mulwa.
I'm targeting kusomesha watoto wengi within Mwala. I'm also targeting kusaidia watu wetu wale wana shida na mobility. That's why napeana wheelchairs, that's why napeana crutches. But my target mostly ni watoto wasome na watu wetu wa Mwala wale wana shida na disability. Although we are venturing kwa mambo mengi, but we are dwelling mostly kwa kusomesha watoto na wale watu wako na disability.
Leo nina furaha nyingi kwa huyu mzee wangu kupata hii wheelchair, kwa sababu kumtoa kwa nyumba nilikuwa namtoa kwa mikono, lakini sasa nimepata kitu ya kumsaidia. Hata tukitoka tukienda sokoni itakuwa inamfaidi, itakuwa nikimsukuma tu nimtembeze, anakuwa anakaa hapo nje tu, haendi mahala.
Nimepata wheelchair, nitakuwa nikizunguka huko nje na nikuenda kanisani. Nafurahia sana.
Wakati mwingine nilikuwa nikienda na hiyo fimbo, lakini naona inasaidia sababu nimefikia wakati wa kushindwa na kuenda na hiyo, kutembea na hiyo fimbo, lakini sababu nimepata kiti ya kukalia, naweza tembea wakati wowote, mahali popote.